So whoever remained with my plate gave him without knowing that we know each other. Akampatia and she was like, "So shika hii plate, there's a lady called Naini, hii ni plate yake. Akirudi Nairobi mtatafutana mjue vile." Yeah, that's how actually we met. So down the road, and then we went to missions together. So yes, that's just how we met.
Ni Bahati tena, Bahati mtoto wa mama, mtoto wa Mathare, Bahati Kioko, next member of parliament Mathare. Subscribe to Trudy Kitui YouTube channel. Let's support our own. Let's watch this. Subscribe.
Hi guys, what's up everybody? Yes, as you can see, this is Auntie Madola right over here, and I'm just here to please, please, please request you to subscribe to Miss Trudy Kitui's channel. Guys, support her, what she does. I love, love, love that she's growing and she's doing amazing. Okay, subscribe. Oh.
Hey, what's poppin', beautiful people? It's your girl Trudy and welcome to my YouTube channel. First of all, thank you for 10K subscribers. Well, hey, I'm very happy. Hata sijui ni leo kama nitalala. Anyway, thank you guys for coming back to watch my video. And today guys, nimewaletea a beautiful couple, amazing couple. Najua mmewaona sana, mmewaona sana na mimi nimewatafuta by then. Nimewatafuta for a long time, finally nimewapata. And these guys wamekuwa trend kwa mitandao pale Nairobi Gossip, Tuko, Mpasho, wapi. Kama mliona kuna proposal ilifanyiwa pale kwa madhabahu somewhere Nairobi Cinema, now hii couple ndo ilikuwa pale and where I want to have them here tukuwe na story kidogo tujue walipatania wapi, yeah. Then tutaendelea. So nataka wajiintroduce then tujue what next. Sijui nianze na wapi? Ah, ladies first. Sasa mama, kindly jiintroduce to my fans wakujue unaitwa nani?
Poa sana. Kwa majina ni Naini Muziki. Naini Muziki, mimi ni msanii. Nafanya gospel music. Na yeah, that's maybe jina peke yake. It's Naini Muziki, yes.
Sawa sawa. Haya, sasa sitaki kusema na kujua.
Poa sasa. Naitwa Stevo. Mi ni DJ. Mi ni DJ wa gospel.
DJ anafanya kazi poa hii couple wachana tu. So nataka tuanzie wapi? Si serious interview, nataka tu tupige story, yeah, tu vibe tu. Steve, nataka kujua ulipatana aje na mrembo?
Sasa mi niko jeshi inaitwa Kubamba. So kuna hii time tuna launch kazi fulani inaitwa Wholesome Awesome. So tukaenda launching, mi pia apart from DJing mi hucheza keyboard. So nikicheza keys nikaona mrembo fulani ameingia, alafu alikuwa ameiva mbaya. So si mi nikamdedia, kumbe mrembo ni msanii. So akakam tukaanza kuvibe, nikicheza keys akaanza kuimba kidogo kidogo, nikaitwa nikapata yeye sasa anacheza keyboard. Mi nikadedia mrembo.
Ukamdedia?
Na ni hivyo.
Haya, wacha niingie kwa mrembo. Sasa Steve amesema alikudedia, uliingia bla bla hizo zote. Wewe sasa ilikuwaje then ukajipata na uko na Steve?
I think ameruka details mob sana.
Tuchapie.
Juu number one, tulikuwa All Saints Cathedral kwa church. So ilikuwa service na ilikuwa ianze kitu 9 a.m., but mimi nikafika earlier. Pia yeye alikuwa amefika earlier. So when I walked in, he was playing keys na alikuwa na play ngoma yenye napenda ya msanii anaitwa Jonathan McReynolds. So what happened is I went and sat behind him because I didn't know him. So I went and sat down and then I started humming to the song he was playing. And then later on, the guy who was conducting the service akakuja akatupata tukiimba tu. Kuna hiyo time sasa alitoka nikaenda kucheza keys. So wakati huo msee alikuja akatuita akatuambia, "Mnajua nini? Whatever is happening today, hatuna praise and worship. Now that you guys were singing, so you just be the praise and worship team for today." And just like that, we had to come up with a playlist. He was the one who was to play, and then I was the one who was to lead. So I led. The service is even on YouTube somewhere. Yeah, because they were launching missions. It was a partnership, yes, between Kubamba and ACK, yes, which was called Wholesome Awesome Teens Tour. So I led that service and he played keys. That's how we met. And then after that, I think the next time we met is this time one of our friends had a birthday surprise. So when they were doing the birthday surprise, I was on my way there. So one of my friends called me and was like, "You're still in the house. Do this, come with plates, fork and knife." So I went with them. But then after that surprise, birthday surprise, we were to head for missions. It was an overnight kesha and then we head for missions. And he was just coming back to town from missions. So whoever remained with my plate gave him without knowing that we know each other. Akampatia and she was like, "So shika hii plate, there's a lady called Naini, hii ni plate yake. Akirudi Nairobi, mtatafutana mjue vile." Yeah, that's how actually we met. So down the road, and then we went to missions together. So yes, that's just how we met.
We, amazing. Steve, ulikuwa umeacha hiyo story yote.
Hiyo sahani nilishapanga tutakuwa tunakulia, so
Hadi hukumrudishia sahani?
hata sahii niko nayo.
We.
Sijaiona sahani expensive hivyo na forks na knife.
Ehe. Eh.
Hata kwangu kukuwa na hiyo knife ya kukata na fork, unajua nilikuwa natumianga fork za labda KFC hivi za plastic.
We, so Steve, another question is, unajua warembo ni wengi. And I know ulikuwa umepatana na warembo wengi sana, but maybe tuambie ni kitu gani kilikufurahisha kwa huyu mrembo hadi ukaamua, now I guess this is the lady I want to have in my life.
Mi ndio warembo ni wengi, lakini kwa wasi wengine warembo ni wengi. Kwangu mi niliona tu mrembo mmoja, unajua. Na pia kitu ilinibamba sana ni venye tulikuwa tunapiga story. Hakuna kitu, yani tunakaa chini tunapiga story hadi hatuwezi lala. Unajua tuko kwa gari, wasi wamelala, si hatuwezi lala, tunapiga missions Western, na journey yetu ilianzia Western sa vizuri. So tunapiga story, ni mdema akona roho safi. Alafu pia naweza sema auoga mara mbili kwa siku, ni mali safi. Unajua.
Enyewe ni mali safi, si uongo. We. So at what point did you realize now Steve is the man you want? Unajua sasa pia the same question nimemuuliza, wanaume ni wengi. But sasa wewe ukafika mahali ukasema, hey, now Steve ni mwenye nataka kusettle na yeye sasa.
For me, it was number one, the fear of God. Yeah. For me, what distinguished him was his love, and still is how he loves God. Because a man who's submitted to God is a man who love you the right way. Because now the standard of love, according to me and according to the Bible, is what Jesus set. That's the standard for love. You know, Christ alisema, "So shall husbands love their wives as he loved the church." And he loved the church to a point he died for the church. So that means he's calling them forth to a place where if it comes down to dying for the bride, then that's the standard of love. And that's basically what attracted me to him, still is. So for me, it was just that simple. Someone who loves God and loves God ile ya ukweli, si being a lukewarm person, mara you love God, mara uliacha stories za God. Yes, and also him serving God. Yes.
We, okay, kuna
Mi nafeel unafaa uanze kumuuliza swali juu unaona huku umeniuliza hizi swali before, so na feel pressure.
We, sawa sawa. So kuna couples mingi huku nje and watu wamekuwa kwa relationship wanaachana kidogo, wanaanza kudate, wanaachana mpaka they don't believe in love. But you guys are you doing so well. Saizi mmefika, tunaingia pale kwa proposal. Labda mtuambie what keeps you going in this relationship.
I think venye amesema sisi ni wase tunaendaga we don't leave any detail ya church, ama kukiwa na story yote ya church tunajipata tuko hapo ndani, na saa zingine tunashukuru Mungu juu tuna invite yangu kwa hizi spaces zote. Unapata mimi ni DJ na yeye ni msanii, so tunaenda pamoja, unaona. So God, alafu kuna communication. Sidhani ka kuna tukiongea, sidhani ka kuna time nimefanya kitu nikakosa kumwambia ama yeye amefanya kitu akakosa kuniambia. So I think hiyo ndio the most important thing, communication to, like hata nikitembea hapa hivi nitegwe nitamshow.
Wow. Hey, okay. On your side.
We are friends. Before every other thing, we are very good friends. So I feel friendship is the number one item that most people skip. You'll find watu wana date, but by the time they're starting to date is when they're starting to know each other, is when they're starting to know this person likes this and that.
Like he said, one of the things that really connected us and what we used to spend so much time sharing on is music. He's a DJ, I'm an artist. So most of the time we'll talk about music. We share almost the same kind of the music genre that we listen to. So our choice of music, basically our friendship grew so much because of the things that we shared, yeah? And then I think the biggest component of love is friendship. Like literally just you guys being friends. And then of course, like he said, above all there is God. So when you're friends with someone, you'll always want to talk to them. You'll always want to check up on them. You always care for them. You always care about their feelings. Even that means including everything you do. Like before you do something, you literally think how this person will feel. So friendship is it. Because at the end of the day, I don't think if you date your friend, anything can go wrong. Because this is someone you already knew. Yeah.
Wow. Hey, amazing. Okay, tuingie pale kwa proposal. Tuliona guys, najua mnajua hii story and hii story ilitrend sana by then. Najua nyinyi hamwezi, labda hamkuona, but you are all over social media, mlikuwa Mpasho, wapi, kila mahali. So nataka kuanza nawe Steve. It's you who did the proposal and she was surprised by the way, according to venye tuliona. Labda ilikuchukua muda gani kupanga hii surprise yako ya proposal?
Manze imekuwa ni stress ya karibu miezi 2, unajua. And then unajua nilikuwa natamani sana kufanya kitu yenye yeye haezi notice ama haezi jua itawai happen, ama nilikuwa tu nataka ikuwe surprise to a point that atashindwa ili happen aje. But ni miezi mbili, miezi 2 hiyo inamaanisha nikitoka kwa nyumba nikipanda mat hadi tao nafikiria tu hiyo story yote, hakuna mahali nastuka, hata tukigongeshwa bump sisikii. Like niko na stress ndapullaje hiyo stunt, unajua, alafu bado nafikiria nini juu sijai propose. So ni first time yangu, of course najua sitawahi propose tena unless na propose business. So ni first time yangu, so na try kufikiria nitapullaje hii stunt, na pia do kwenye itatoka, juu pia sikuwa najua ring ni do ngapi, unaona. So ndio nikaanza kuchunguza hii stuff. So I think ili take only 2 months of stress, real stress.
Okay, na niliona pia comment section watu wakicomment wakiuliza, and mbona tu ulidecide kupropose pale kwa madhabahu na maybe si place ingine, ukaamua tu kumsurprise akiwa pale kwa altar?
Tukianza kudate, Naini alinijengea triangle fulani inakaa hivi, inakaa hivi. So alikuwa ananiambia huu ni God, alafu hii side ni mimi, alafu hii side ni yeye. Before nimuongeleshe nilikuwa napitia hivyo God na kama hivi, ama before to make decision tulikuwa tunaenda hivyo, una get. So center God amekuwa the center of our relationship, unaona. Hakuna venye ninge propose kwa klabu. First of all hata si hatuendangi club, unaona, ama kwa hoteli ama nini. Mimi nilikuwa na feel venye tulianza na God tuendelee tu hivyo na God. And then pia nilikuwa na feel ni kama anaweza kuwa honored nikimproposia kwa altar. Inaweza mbless sana. Ye mwenyewe kukua kwa place yenye ame like place yenye anaserve, unajua yeye au serve kwa altar. So akiwa place yenye anaserve aproposiwe hapo hapo. And then pia mimi ilikuwa inanibamba juu unajua nilikuwa nataka kuonyesha wasee hii ni kitu si mdate kisiri. Hii si mambo ya siri venye wasee wamezoea. Nilikuwa nataka ikuwe public.
Hey, acha tuingie kwa mrembo. Ulifeel aje? Hey, kama sisi wenye tulikuwa tunawatch hivi tulisema we, sasa wewe mwenye uliproposiwa, hebu tell us the feeling and if maybe you expected that proposal ama pia ilikuja tu venye tu tuliona ni surprise.
I honestly didn't even expect it. When I felt, I was so happy. That was a dream come true, if I would say. Mi napenda God sana. And I don't think there would have been any other place I would wish to be proposed to other than on the altar. Not that I had ever thought about it. Maybe I thought he would have proposed in a restaurant with our friends or, I don't know, somewhere we are hanging out, in a movie theater. I don't know. There were so many other options, but the least of them is the altar. And the irony is that's the one that blessed my heart sana. I didn't expect it. If you notice in the video, actually what happened is it's not the first time that I've been called on stage to pray for the offering and then perform.
So usually I would come on stage, pray for the offering, and then I'll perform. And he's the one who would have been mixing that day on the decks. So I went, he told me I'll perform. I was like, sawa. Kama kawaida. It was like, so as usual, utaitwa, utaomba, and then after kuomba, you will perform. So when I got on stage, I actually was going there to pray and then perform. So when I said amen, I was one shocked, why are people screaming? And then I was like, kwani leo maombi yangu imekuwa powerful aje?
Aje.
'Cause hadi wasee wananirecord na wako hadi hapa mbele kwa stage. I was so shocked. And then when I was turning, when he told me nisikuwe na haraka, because I think I felt like maybe hakuwa amejipanga, because tulikuwa tumekaa na yeye. So nilikuwa nashindwa ameenda wapi, and then I thought maybe he's trying to figure out venye atachukua mashini yake aeke kwa stage, something like that, because he told me it might take a minute, but don't worry, I'm playing your song. So when I was turning, I was turning to look at him at the decks to ask, do nangoja mziki ianze nianze kuperform, and people are screaming.
What's up?
So when I turned and he was there, I was speechless for a whole moment there, but I was happy. I'd say that was my dream proposal. Of course, you never see it coming. I don't think I would have been so happy if I knew how it would be. I think I never thought about it. The fact that he'd never even asked me things like my ring size or whatnot, I literally was completely surprised. But I was so happy.
Hey, nice. Ebu waoneshe ring, waseme, Oh, this is the ring." Hey, sasa acha niingie kwa Steve. Talking of ring size, ulijua aje size ya ring yake?
So Naini hajazaliwa peke yake kwao. Ye ni firstborn. Wamezaliwa wakiwa watatu. So kuna sizi yake, big up to you manzi. Alikuwa amemtembelea. So kukam, mi nikamcall nikamwambia, "Hey, ni aje, hebu nichekie akidoze, hebu cheki ring, hebu jipime size yako ya ring." Mi hata sikuwa najua venye msee anaweza pima ring size. So ndo akacheki, akanicall like kesho yake akaniambia, "Hey, ring ni hivi na hivi." Nikamwambia, "Aya, uko serious?" Akaniambia, "Eh." So sizi yake anaitwa Naserian ndio alinichekia ring. So mi kwa akili nimekuwa nikifikiria venye nta hit hiyo nail ya kuenda kucheki ring size nini nini. Nilikuwa nafikiria hata tukimeet na yeye labda tumeenda date na naangalia kidole yake, but sasa unajua mi sijui size.
Yeah.
So sizi yake manzi ndo alinisaidia sana. Nilikuwa nashindwa guy, sasa ningekuja nimvalishe ring alafu ianguke ama ikwamie hapa juu ningefanya nini na ni mbele ya wasee. So sizi yake alinisaidia mbaya hapo.
Oh. Sasa ni kitu labda uambiwe you change one thing kwa Steve. Kitu tu moja, ni nini unaweza change? Only one thing.
Well, if ni change,
Ehe, mambo tu change kitu moja kwa Steve. Uta change nini?
naweza kosa.
Unaweza, sasa sijui wewe ndio utaamua.
Sidhani kuna kitu naweza taka change, honestly, because loving him also means that I have accepted his perfections and his imperfections, and also accepting that the fact that both of us are in a journey of growth.
Okay.
So, of course, he will not be how he is right now, few years to come. He will not even be how he is right now, maybe even next week. We keep changing. So I wouldn't want to change anything. I just want him to remain as authentic as he is, because also I feel like if I was to change something, that would mean that na accept hiyo kitu sahi shingo upande, and I don't think there's something with about him that I accept shingo upande, so I wouldn't change anything.
Nice. Sasa tuingie kwa Steve, nini unaweza change kwake? Kitu moja.
Hata mi sijui hakuna. Unajua, it's one thing kupata dem na it's another thing kupata dem anapiga luku, anapiga makeup, dem anapiga ihoya, yani kila kitu anaipiga viperfect, unaona? Mi sidhani ka kuna kitu naweza change kwa Naini. Naini ni msee yani ni venye unasikianga no one is perfect. Kwangu mi Naini ni perfect yani. Nasemi hivi kwa sababu ati ya kamera ama nini. Kila mtu atatujua anajua Naini ni msee tu yani, ni like tukienda interview ata stand in vipoa, unacheki?
Yeah.
Atapiga lugha yake vizuri. Tukienda place amepiga luku, yani na pia maombi si ati ni ile ya kujifunza. Unajua kuna watu anaambiwa ombe chakula kwanza, anaanza kushy off. Ukimwambia ombe chakula, yani anaomba on point. Kuimba, yani sidhani kama kuna kitu unaweza change.
Ako na full package.
Ni si ako ni ye ni full package yani.
Ni full package. Nyinyi wajanja guy, nilikuwa nafikiria mtabani lakini yenyewe mwezi. We, nyinyi wajanja. Oh, anyway, kuna couples wenye sasa wanawawatch, mi niko na fan base kubwa and wana watch from different places. Maybe they would like to know. Muongeleshe tu wale wenye wame lose hope, wanaona nini relationship has work. Like siku hizi tu mi nimehost wase wengi, mtu anasema ai Trudy relationship no no, but nyinyi saizi kila mtu anasema uko sawa, yako sawa. Nataka kila mtu at least aongeleshe mafans wangu wale wanawatch. Please talk to them, waambie kitu imewasaidia nyinyi kufika mahali mko, na pia mtatuambia kwanza wedding iko lini. Tuanze na huku.
Well, number one, first of all ni shukuru mafans wako. Manze kukujengea your channel, uko 10K subscribers. Hey, unajua
Kwanza nimefika leo na nimeanza na nyinyi. The first interview I'm doing niko na nyinyi.
ay, hiyo ni blessing.
Ni blessing manze.
Yeah. So, but number one, what I'll tell anyone out there, first of all, it's a good feeling to be loved and also to love someone. But I feel there are factors that people tend not to consider when falling in love or when getting into a relationship that end up messing them ikifika huko mbele. We both do high school missions, and one of the things we do in high schools is most of these kids come and ask you questions so deep about relationships. But the first thing that you're wondering is, why are you even in a relationship at that given point? So I feel like the first question anyone should ask themselves before you fall in love with that person, look around your life. Like, where are you in life? Where are you as a person mentally? Where are you? Have you grown as a person to the capacity of even extending love to someone else? Because these are some of the things that you need to consider. Number two, it's ensure that this person is your friend. Like basically the person that you're dating or the person that you're with is your friend. And then I'd say I should have started with this, but the most important one is God. God is the most important factor in all this. Because manze bila God, hata hauwezi jua, the only person who can see the intention of the other person's heart is God peke yake. So I'll ask them to ask themselves these questions. Your priorities. Are you able to accommodate someone and love someone else? Are you in a place in life? Like, for example, if you're in school, honestly, what's your focus? You're being with someone, ni kusoma utasoma ama utakuwa na ama ni dating utakimbizana nayo. And then my mom loves saying this, and I love quoting her. Look within yourself. What kind of a person am I? You will attract what you are. That is a truth that I have seen work in my life. Like, just know, if you're a truthful person, you will attract a truthful person. If you're a mature person, you'll attract a mature person. So start by working inside, outside, not outside, inside. And then heal those parts of yourself that you feel are not healed. Like, literally just look within yourself. And then if you find the answers, now you can go outside. But start within yourself, yes.
Oh, hey, mi nimelearn a lot, a lot, a lot. Thank you so much for that.
Yes.
Steve.
Si nimekwambia ananipeanga pressure. Unajua tukianza kudate ilikuwa nilikuwa nampost, yeye alikuwa ananipost, mimi nampost, alafu ilikuwa wase wengi walikuwa na shida kwa sababu wanasema mbona una post msee mwenye ama si poa kupostiana, unaona?
Haujaoa bado.
But mi nilikuwa convinced that God ndio amemtuma kwangu, nacheki. Na najua wase wengi wanastuka mbona napiga sheng naye anapiga kizungu. By then nilimkatia tu hivi na sheng.
Hivyo tu.
Na alikuwa na flow mbaya. So venye amesema kitu ya kwanza ni uanze na God. Alafu ukiwa convinced that God ndo amekutumia partner wako, sioni shida mbona uogope kufanya vitu zenye zina, kwa sababu mi nilikuwa na mpost juu ilikuwa inanibamba, unacheki. So kitu ya kwanza ni God, kitu ya pili ni kwa ma Christians wote hapo manzi naweza waambia abstinence. Juu hiyo imetusaidia mbaya.
Swali ilikuwa gani tena?
Ilikuwa like ku advise two couples ama wenye watu wana feel hawezi date, maybe wamekuwa heartbroken, disappointed, mpaka wana feel there is no love.
Oh.
Yeah.
Aya, hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya tatu ni ubeste. Venye tu alikuwa anasema, nyinyi hauwezi date msee si best yako. Literally msee mwenye anajua kenye unataka, ama msee mwenye anajua saa zenye umenyamaza, kwa sababu alikuwa anajua nikinyamaza kuna venye tu niko na shida fulani, unacheki? Ama nikinyamaza kuna naweza kuwa poa, naweza kuwa pabaya, naweza kuwa na stress, naweza kuwa tu hiyo siku nimechoka, unacheki? So usiwahi ona ni kama relationships ni mbaya. Labda umedate watu wawili wabaya, ukajijazia all men are the same. Naweza kwambia hapana, hiyo si kwa sababu Jesus alikuwa man na Jesus hakuwa the same, unacheki? So si all men are the same. Inalingana na wewe unajichagulia msee anakaaje. So choose right. Mabeste wako pia wenye uko nao unajua pia anaweza kuangusha. Unaweza kuwa unapenda, kama mimi napenda Naini, alafu msee akuja aambie Naini, "Wow, Stevo si tunamjua," unacheki? So choose the right friends, choose the right partner na make sure God anaongoza.
Wow. Steve, wedding ni lini?
Wedding ni sijui msupa.
Wedding iko lini?
Wacha tuseme soon.
Soon.
Yes.
Hiyo soon, unajua soon ndio itakuwa hata kesho.
Anytime from now. Since the after engagement, the next thing we're looking forward to is wedding.
Wow.
So maybe we might not share the specific dates, but not so far from now.
Wow.
Yes.
But you have to invite me. Lazima nikuje. Mafans, lazima niwalete hii content. Hiyo wedding itakuwa moto sana. Ndio Steve?
Wedding huwezi kosa kuja, Trudy, wewe kwanza wewe ni best yetu mbaya.
Sawa sawa. So there is something I want us to do. Nataka uongele, uambie your bae maneno labda hujai mwambia. Nataka tu mwambie maneno matamu.
Hatuwezi anza na lady.
No, tunaanza na wewe. Tunaanza na wewe, tutamaliza na yeye. Tumeanza na yeye sana, Steve. Na kwanza nani ali approach mwingine wa kwanza? Si it's you. Of course it's you na ushasema. So wacha tuanze na wewe. Ndo tumalizie sasa. Si unamwangalia?
Hebu rudia swali yako.
Nataka umwambie maneno matamu. Maneno matamu. Unajua tuko kwa kamera, Steve.
So unachiki venye namwangalia, yes. I'm so sure anaangalia chini juu ana blush. Lakini mi sidhani ningewahi kuwa hapa penye niko bila wewe. Unacheki?
Unataka ni blush kwa kamera.
Yani kwa mademu wote God alimchoose akuwe msupa wangu. Yani yeye ndio ribi yangu. Nilikuwa naambia mother, huu ndio ubavu wangu. Na manze mi sioni venye naweza kuwa mimi bila wewe. Yani sioni venye naweza endelea kuishi maisha yangu bila. Actually nataka ukuwe mama ya watoi wangu. Unajua watu wamezoea kusikia na kizungu. Sasa nakupigia reality.
Steve. Steve.
Mi unajua mi nilikuwa naona ananifanyia favor akiniongelesha.
Steve kwa comedian kimpango ni jujo ijo uende Churchill.
Ah, zi man. Mi
Si ndio?
kwangu najua ile time alikuwa ananiongelesha nilikuwa naona wa huyu mdem mwenyewe mi anaweza kuwa ananifanyia favor mbaya akaamua tu kunisalimia tu. Na ni kwa sababu yani sikuwa na imagine ati ne mdem anaweza nipenda, lakini sasa venye alinipenda, yani nataka nikuambie, yani wacha kucheka ule. Yani umenisafisha. Wa
He, Steve utatuua. Malizia.
Na asanti kwa kunipenda manzi. Najua ulikuwa na options labda sijui, lakini ukanichagua. Unajua kunichagua ni nini wewe? So na niko na lot of love to give na itaendea tu msee mmoja.
Wow. Steve, we sawa, acha tuingie huku hii side. Amecheka sana.
No, one of the reasons I really love him is he's very funny.
Yeah.
Steve will make me laugh so many times.
It's your turn.
Yeah, I'm just still laughing. But thank you. Thank you. I I don't think there's something that I haven't told him, but these are things that I can't get tired of telling him, that I love him so much and that I wouldn't see myself happier with someone else. And there's this quote that says, I'll rather have bad times with you than good times with someone else. Yes. Or I'd rather have cold days with you than hot days with someone else. So I think it's just things that I have already told him, that he's the only one that I just want to spend the rest of my life with. He makes me so happy. And that I love you so much. And in my eyes, you're all that I ever asked for and thought that God would gift me with. And that there is no other person that has my eyes, my attention, and my heart other than you.
Ntalia.
Yeah, and that I love you.
Ukiendelea nitalia. Ukweli, nitalia.
Asiendelee. Hey, Steve.
Gangster points zitashuka. Ebuka hata hiyo simu.
We.
Yeah.
We, anyway, guys.
Thank you, thank you.
So, hey, my fans, me I'm out of words by the way. Mmeni-inspire sana kusikia story yenu na venye mlipatana and yani sidhani kama nitakuwa nawatafuta every time. At least kuna watu wako inspired hapa after watching this video. So many people wata believe there is true love, sorry, there is true love. And thank you so much for giving me this chance to host you on my channel. Hey manze, thank you, mbarikiwe sana and I wish you all the best. Yani I wish you all the best.
Sanaona man.
Mbarikiwe sana. So guys, nimekuwa na this amazing couple, mshawajua, and they are my good friend, nawapenda sana. Without forgetting, this video has been sponsored by Empire Group Production. Leo sina hiyo nini, lakini Empire wamefanya ile kitu, so pia wako na channel, go subscribe to their YouTube channel. Na we are road to 50K subscribers. Tell a friend to tell a friend to subscribe. Mko na channel kweli? Do you have a channel?
Yes.
Yeah, hebu ambie wakuja subscribe.
My channel is at Naini Muziki. Naini Muziki on YouTube, yes.
IG, follow everywhere.
Yes, all through social media. And actually, my music is available on all music platforms, on Amazon, on Boomplay, on Apple Music, on Spotify. You can always find it. Even on TikTok, actually. If you look for my songs at Naini Muziki, my songs are on all those platforms. Yes.
Wow. Na wewe DJ Stevo, kubamba, by the way, hiyo story ya kubamba tutakuja kuichapa baadaye. Unajua leo tulikuwa tutafocus tu kwa mapenzi kwanza.
Haya man, na nilikuwa nataka kusema naitwa Steve lakini nilikuwa nishasema.
Huyu ni comedian.
Umeuliza social media platforms.
Yeah.
Handle zangu ni TikTok ni DJ_STEEVOW. Hiyo ni Stevo. STEEVOW. YouTube ni the same to DJ space STEEVOW. Instagram ni I am Stevo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Si asanteni sana, aki mbarikiwe.
Asante.
See you guys in the next video. Bye.